الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغده واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى في كتابه العزيز المجيد: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Jambo la kwanza tunahusiana na kuhusieni kama mimi ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiendelea katika hutuba zetu hizi, hutuba iliyopita, Ijumaa iliyopita, khatibu wetu alikuwa anazungumza kuhusiana na kuleta shukurani kwa Allah kwa yale mengi aliyotupa katika neema zake. Na ndio maana Allah akasema, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna adhabi la shadid. Anasema hivyo Allah tabaraka taala kwamba mkinishukuru, mkishukuru la azidannakum, basi na nyinyi na mimi nitakuzidishieni yale ninayokupeni, nitakuzidishieni. Lakini mkinikufuru basi mujue adhabu yangu ni nzito. Kwa hivyo khatibu wetu alikuwa anazungumza kuhusiana na kuleta shukurani kwa Allah, lakini pia akamalizia kidogo mtu kujitambua, hasa tukiwa tumemaliza mwaka wetu huo na tumeingia mwaka mwingine. Basi na mimi kwa vile tumemaliza mwaka na tunaingia mwaka mwingine, nitaunganisha hapo hapo kidogo, kwani sasa hivi tumemaliza mwaka huo uliopita, mwaka wa 1444 Hijiria, na sasa tumeingia mwaka wa 1445, mwaka khamsun wa arbauna wa arbaumia wa alfun, 1445, mwaka mpya tumeingia wa Kiislamu. Basi hapana budi na sisi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, inapoingia miaka au mwaka mpya, unatoka mwaka huo tuliokuwa nao umemalizika, unaingia mwaka mwingine ambao tayari tunao, basi tujiangalie. Aya mbili nilizozitanguliza kwenu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu zinaenda katika maeneo mawili. Ya kwanza ni mtu kujiangalia katika juhudi yake aliyoipitisha ya mwaka mzima uliopita. Lakini pia baada ya kushajiangalia, basi ajiandalie sasa mwaka mwingine mpya huu ambao tunao. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndio kawaida ya Uislamu. Usikae tu ukaenda tu na kurudi katika maisha yako, uwe una malengo. Hasa katika harakati zetu za ibada tunazoziendesha, tuwe tuna malengo, sio tunakwenda tu. Allah tabaraka taala ndio anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, waltanzur, halafu muangalie, waltanzuru nafsum ma qaddamat lighadi, na iangalie nafsi ma qaddamat lighadi. Ukiambiwa iangalie nafsi ndio wewe mwenyewe, usitafute kwengine. Waltandhuru nafsun ma qaddamat lighadi, na iangalie nafsi jambo gani ambalo limefanya nafsi hiyo, lighadin, kwa ajili ya kesho, ay yaumul qiyama. Wattaqullaha, basi mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, kwani Allah tabaraka wa taala ana habari na yoyote yale munayoyatenda. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, aya hii inatutaka mtu ajipigie tathmini, ajipigie hisabu katika mwaka wake wote huu tangu Muharram mpaka tumemalizia Dhulhijja, kwa sababu Muharram ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu na mwisho, mwezi wa mwisho wa mwaka wa Kiislamu ni Dhulhijja, yani mfunguo tatu ambao tumemaliza punde tu. Kwa hivyo ujipigie hisabu yako, kitu gani katika amali, katika ibadati ambazo umezifanya, umefanya nini? Umezidisha au umepunguza? Hapo unatakana binadamu hasa Muislamu ujitizame. Balil insan ala nafsihi basira, lakini mwanadamu mwenyewe ndio anajijua kwamba hapa nilipo daraja yangu naona nimejikaza kidogo, sababu ilikuwa mimi ninaswali adhuhuri, la asiri, maghribi, lakini zile kablia na baadia sifanyi, lakini sasa hivi alhamdulillah najikazakaza, ingawa baadhi ya wakati naacha, lakini ndio naendelea. Nilikuwa mimi sipendi kutoa sadaka, pakitangaziwa msikitini yeye ndio wa mwanzo kutoka msikitini na anacho, lakini sasa hivi anaomba Allah atokee mtu kwamba atangaze atoe sadaka. Kwa hivyo daraja yako itakuwa imepanda we. Nilikuwa mimi nagombana sana na majirani, lakini sasa hivi nimekuwa ni mutian, mwenye kutii kabisa, mwenye kubadilika moyo wangu. Sasa nazungumza vizuri na majirani. Ala kuli hali, kila lile ambalo lilikuwa ni baya kwako wewe sasa limekuwa ni jema. Basi ujijue kama wewe umepanda daraja, na hivi ndio unatakiwa ujipigie tathmini. Ndio maana kwa kuunganisha maneno haya matukufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Ndio haya haya, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jiangalieni nafsi zenu mujihisabu kabla hujafikia wewe kuhisabiwa. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jitizame wewe mwanzo nafsi yako mwenyewe kabla hujafikia hiyo siku ya siku ukaanza kuhesabiwa, ulifanya nini duniani, ulikera, ulifanya ibada, ulifanya wema, umefikia kiwango gani? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima tujipigie tathmini katika amali zetu. Muda umemalizika, siku zinakwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba inna zaman istadara kahaiatihi, hakika wakati unatembea unazunguruka kama ulivyopangiwa maumbile yake. Asanatun ithna ashara sanatan shahran, mwaka una miezi 12, na Allah naye kazungumza hivyo, inna iddata shuhur inda Allahi ithna ashara shahran. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba asanatan ithna ashara shahran, mwaka una miezi 12.
Tangu siku Allah aliumba mbingu na ardhi. Minha arba'atu hurum, ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Akasema Mtume, salasatun mutawaliyati, mitatu ndio imefuatana. Wahia Dhulqaada, Dhulhijja, yani mfunguo pili, Dhulhijja mfunguo tatu, wa Muharram, kama ambao tunao sasa hivi. Hii ni miezi mitatu mitukufu iliyofuatana. Wa Rajab mudharra, na mwezi wa Rajab huo umejitenga, umeitwa mudharra. Wanasema kwamba umenasibishwa kuna kabila fulani limenasibishwa. Wa Rajab mudharra, na mwezi wa Rajab ambao uko baina ya Jumada Thani wa Shaabana. Kwa hivyo hii ni miezi minne mitukufu, na sasa hivi tunamalizia huu mwezi wa mfungo nne katika miezi minne mitukufu. Tumekwenda kwenye Rajab, Zulqaada, Dhulhijja wa Muharram ambao ndio tumeanza mwaka mpya. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue kwamba siku zinakwenda, na siku zikenda basi na ule umri unafanya nini? Unamalizika. Kullama ghabat shamsu naqasa shay'un min umrika. Maulama wanasema hivyo, kullama ghabat shamsu, kila unapoliona jua linazama, naqasa shay'un min umrika, ujue wewe unapunguka jambo katika umri wako. Ni maajabu kwa baadhi ya wale wenzetu ambao wao huwa wanafurahika sana kwa siku ya kuzaliwa. Ni jambo ambalo limekuwa sasa ni kawaida, ambalo hata halimo katika mila yetu ya Kiislamu. Halimo hilo kushereheka siku ya kuzaliwa, wanaita birthday. Tena basi mambo wanayofanya makubwa sana siku hizi, wanaandaa mambo mengi, wanaenda bichi huko sijui wapi huko kwa magari. Leo kuna fulani siku yake ya kuzaliwa. Aninan akthara aninan, ni masikitiko makubwa kwa kweli hayo. Baada ya kwamba wewe unaikumbuka ile siku ya kuzaliwa, basi ile gharama ya kwenda huko unakosema huko ya kutengeneza hichi na kile, basi ungasema siku hiyo naenda kutoa msikitini zote 40,000 au 50 au 100,000, na huku unaye unasikitika, umri ndio unamalizika, wewe unafurahi. Ni maajabu makubwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Hizo si taratibu zetu sisi Waislamu, tena tuziache hizo, sizo tutafute zilizokuwa ni taratibu zetu Waislamu. Ni kukumbuka katika harakati zako zote za ibada ili ukajipigia hisabu zako. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hasibu kabla an tuhasabu, tujihisabu kabla hatujahisabiwa. Tumefanya jambo gani? Tumezidisha au tumepunguza? Tukishapata idadi hiyo, basi tujiandalie zaidi yaliyokuwa yana kheri zaidi au yenye kheri zaidi. Ndio maana nikakutangulizieni maneno aya mbili. Kwanza ni kujihisabu nini ulilolifanya kwa ajili ya kesho, lakini pia Allah tabaraka wa taala anasema kwamba wasari'u, maneno mengine hayo, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Ukishapata jawabu lako kwamba umejikaza au hujajikaza, basi kimbilia katika kheri. Allah anasema kwamba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kwenye msamaha wa Mola wenu upesini, muda haupo. Jana tulikuwa tumemstiri mwenzetu amiri miongoni mwa maamiri wa markaz kule Fuoni, amiri wakati tumemstiri hapo Mwanakwerekwe, kafikia mwaka mpya, lakini ndio katangulia. Alikuwemo katika harakati muda mrefu za kuendesha dini hii ya Kiislamu. Allah mrehemu, ankubalia amali zake, amondoshee kile lilokuwa ni zito kwake. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukimbilie katika mambo ya kheri, msamaha min rabbikum, kwa Mola wenu, wa jannatin arduha, na muikimbilie pepo ambao upana wake ni kama mbingu na ardhi, yani ni kubwa mno. Tena uiddati lilmuttaqin, hiyo pepo imeandaliwa hasa kwa wenye kumcha Allah. Ni matarajio yetu kwamba Allah atujalie na sisi ni wenye kumcha Allah tabaraka taala. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hayo ndio ya kuzingatia. Kwanza tujipigie tathmini, tukishajiona tuko katika nafasi gani, basi tuzidi kukimbilia katika msamaha, yani katika kheri. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, ni hadithi maarufu ya kuunganisha maneno hayo ya Allah matukufu, anasema iktanim khamsan qabla khamsi, kimbilieni matano kabla hajaja matano. Iktanim khamsan qabla khams, kimbilieni, yani chukueni faida, ndio iktanim, chukulieni faida kwa mambo matano kabla hajakujilieni matano. Kwa hivyo hapo ndio tunaambiwa watu wakimbilie haraka haraka, watu tusikae tu. Karibuni kipindi kilichopita tumekula sikukuu ya Idil Udha au Idil Haji, basi imetokea migongano, mashekhe, yule Arafa leo, yule Arafa kesho, alimuradi hizo ndio sisi ndio kazi zetu, mijadala mingi. Mwisho wa siku hatuna tunachokifanya, ambayo yako mengi makubwa makubwa. Haya tunayozungumza yote yashawekwa wazi kabisa, yako wazi kwenye vitabu vyake, lakini kuna mengine lazima tuyakimbilie sisi. Juzi nilikuwa natia mafuta pale mkoa, yani hao wanaopita magharibi magharibi foleni, wafikiri kuna mazisha, kuna mkutano huku, watu wanaingia mkoa. Sasa sisi tushindane tu, we jana we leo, watu wanaingia mkoa pale, na wengi wengine hawataki kuswali na mengi mengineyo. Ukitoka hapa mpaka ukifika mjini, hizo hayo makosa uliokuwa ushajitwika mengi. Kina mama zetu wanakwenda uchi mno, hapana litajwalo. Watu nasubiri zile siku, tayari watu wanavutana, yule unafanya hivi, yule unafanya hivi, yule unafunga wapi, yule almuradi. Haya yatatupeleka, naona sijui kama yatatupeleka sawa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, iktanim qabla khamsi, iktanim khamsan qabla khams, jichukulieni faida katika mambo matano kabla hajafika matano. Kwanza tukaambiwa shababaka kabla haramika, ujana ndio umetajwa mwanzo. Vijana tukipewa nafasi za ujana, basi lazima tuzichukulie faida yake ujana, kabla hujafikia uzee, huwezi tena chochote. Wasakamika wasihataka kabla sakamika, na jichukulie faida ukiwa na afya. Hakuna kitu kilichokuwa ni kikubwa kuliko afya. Kuna sahaba mmoja alikwenda akamwomba Mtume karibu siku mbili tatu ampe la kufanya, akamwambia muombe Allah la afya, akupe afya. Afya ni jambo neema iliyokuwa kubwa mno, na kama huthibitishi hilo au kama unakuwa huna uhakika nalo, basi subiri ukiumwa ndio utajua kwamba kumbe uzima ni neema kubwa. Kwa hivyo sihataka kabla sakamika, ichukulie faida ukiwa na uzima kabla hujafika na ugonjwa. Lakini akasema kwamba waghinaka kabla fakrika, utajiri wako ufanye kazi kabla hujafakirika, hujawa fakiri, hujawa mnyonge. Wa faraghaka kabla shughlika, na jichukulie faida wakati unao wewe, ambao sasa hivi wakati ndio tunaupuuza sana wengi, wakati tunaofanyia mchezo kabla hazijaja shughuli, ikawa tena huna tena muda. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, la tano ambalo ulifanye kabla halijakufika la tano, wa hayataka kabla mautika, na hili ndio zaidi, uhai wako ufanye kazi kabla mauti hayajafika, kabla mauti hayajakufika. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuangalieni sana, tujipigie tathmini hisabu kabla hatujapigiwa tathmini sisi wenyewe. Tukishapata jawabu lake, basi istidadun, maandalio ya mwaka mpya tuliokuwa tumepewa na Allah, tumeudiriki mwaka mpya, wenzetu hawakudiriki tena. Basi sisi kama tumeudiriki, tujikaze sana katika ibadati, sio tupige mahesabu mengine tu ya dunia. Allah tabaraka taala anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Anasema hivyo Allah tabaraka wa taala, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, tutayaendea yale ambayo mliyofanya katika amali, kisha faj'alnahu haba'an mansura, tutayajalia, tutayafanya ni vumbi lililokuwa limepeperuka, hakuna faida iliyopatikana. Haya ni kwa sababu wewe ulikuwa huyatekelezi vile inavyostahiki, au ulikuwa hutekelezi kabisa amali za kheri.
Ndio Allah anasema hivyo, tutayafikia yale watu waliokuwa wameyafanya. Kama ni mazuri fabiha wa neema, kama yalikuwa ni mabaya fajalnahu habaan manthura, amali zako itakuwa zote ni vumbi tu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuelewe kwamba muda ndiyo huu wa kuweza kujipigia hisabu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue kwamba al-lailu wan-nahar, usiku na mchana, ambao ni neema Allah aliyotupa, yataaqabani la yaftariqani wa mutiyatani tuqarribani kulla baidi. Anasema usiku na mchana basi ni vitu ambavyo vinapishana zamu. Ukiingia usiku basi ujue na mchana unaingia, unakuja, na ukiingia mchana ujue usiku unakuja. Na ndio tunaona sasa hivi tuko katika wakati wa mchana, baada ya muda jua limezama, usiku unaingia. La yaftariqani, haviachani hivi vitu hivi, vinashikamana hivi kwa zamu. Tena usiku na mchana vinakunja, watukaribani kullu baidi, na kukiweka karibu kila kilicho mbali. Kama ulikuwa una miaka yako 60, 70, 50, 40, basi kila jua likizama ndio zinapungua zile, kwa sababu ya usiku na mchana umri wako unakwenda unaliwa, unaliwa, unaliwa. Tena wayudiniyani kula jadid, kila kilichokuwa ni kipya kinakuwa chakavu, kinakuwa duni kabisa, hakina thamani. Na tunajiona kwamba sisi tumezaliwa sote wachanga kabisa, hatujui chochote, lakini wengine washakuwa wazee, wengine bado vijana miaka 40, wengine 30. Lakini sio kwamba kuna kijana umwa ana mwaka mmoja au siku moja, hapana tena hapa, ya kuonesha kwamba usiku na mchana unatumaliza. Sasa tuzinduke ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Inshallah tumuombe Allah tabaraka wa taala atuthibitishe nyoyo zetu, azigeuze, azitoe katika kiza na azipeleke katika mwangaza, ili tupate kufanikiwa kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'ati. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kwa mara nyingine kama mimi ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, innal ayyama tatwi wal amaru tafni wala tadri wal abdani tabli wasaid man tala umruhu wa hasuna amaluhu wa shaqiyu man tala umruhu wa saa amaluhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maneno haya yenye hikma ndani yake yanasema hivi: tujue kwamba masiku haya tuko katika kujipiga tathmini na kujiandaa amali zaidi kwa masiku ambayo tunayo, tunaendelea nayo. Tujipige hesabu na huku tukijiandaa kuzidisha mema zaidi. Tusikae tu tukibuni jambo ambalo halitaleta faida hapa na kesho tunakokwenda. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Tumezongwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Shetani na yeye ana njia zake, anatukokota kweli kweli, na Allah na yeye anatuita. Sasa sijui wapi tutaelekea. Innal ayyama tatwi wal amaru tafni, tujue kwamba masiku tatwi yanakunja kila jambo, lakini na umri aliyokupa Allah unamalizika, tafni. Lakini pia viwiliwili, wal abdanu tabli, viwiliwili vinachakaa. Vinachakaa kwanza kutoka na umri wako, kiwiliwili kinachakaa ulipokuwa mdogo, na sasa hivi unakwenda unakwenda mpaka unakuwa sasa taabani.
Dhoful hali, ngozi yote inanyurura nyurura. Hata kama itakuwa wewe unashiba bado utakuwa unabadilika tu. Hata kama utakuwa katika hali mzuri bado wewe unabadilika tu. Ulishwe nini cha kulisha ulimwenguni, unabadilika tu, hurudi tena utoto. Sasa kama ni hivyo basi tuifanyie kazi, tuifanye kazi, tufanye amali, tukimbilie kwenye amali. Wal abdanu tabli, viliwili vinachakaa. Wasaidu man tala umruhu wa hasuna amaluhu, na mtu mwema ni yule ambaye kapewa umri mrefu lakini matendo yake yakawa mazuri. Sasa hapa ndio tujiangalie, ili tuwe watu wema, basi umri wetu Allah aliotupa basi tufanyie katika matendo mazuri. Lakini ikawa tumepewa umri mrefu lakini hatuna tulichokifanya, hii ni dalili nyingine, kama anavyosema tena, washaqiyu, na mtu mwovu, man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye umerefuka umri wake lakini matendo yake mabaya kabisa, ndio kwanza anaendelea kufanya matendo mabaya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maneno hayo yamethibitishwa katika hadithi inayosema kwamba iliyotoka kwa Abu Bakar radhiallahu anhu, anasema anna rajulan qala, hakika mtu mmoja alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ayu nasi khairu, mtu gani bora? Qala, akasema man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye umri wake ulikuwa mrefu lakini matendo yake yakawa mazuri. Umri mrefu lakini matendo yake yakaenda mazuri. Akaulizwa tena, fa ayu nasi sharru, mtu gani mbaya? Akasema man tala umruhu wa saa amaluhu, ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu lakini matendo yake bado yanaendelea kuwa maovu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kunu min abnai al-akhirah, kuweni watoto wa akhera wenye kujiandalia mambo ya akhera. Wala takunu min abnai dunya, wala musiwe katika watoto wa ulimwengu. Tuna hisabu ya ulimwengu tu. Fa innal yawma amalun wala hisabu, tujue kwamba leo ndiyo siku yetu ya kufanya maamali, ya kufanya matendo, hakuna hisabu leo. Lakini ghadan hisabun wala amalun, lakini kesho siku ya kiyama kuna hisabu tupu, hakuna tena fursa ya kufanya matendo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuliangalieni hili ili tuweze kujitambua na sisi tukoje, tuendelee kufanya amali njema. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika wa ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala taatika birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir diyar al-kafirin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلم المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.